Yes, ebane, hapa ni MT Tiger TV kama kawaida, mtangazaji wako unaitwa Alpha OG au Alpha Monyama. Yes, niko na mwanangu Bushiri. Yeah, tunakwenda kupiga mastori mawili matatu machache, wote watangazaji kama mnavyotuona hapa.
Nyama.
Yeah, kuna mada fulani hivi ambayo tutazungumzia siku ya leo kwa sababu ni muda tulikaa tukasema hawa watu wanajipangaje labda kwenye mambo yao ambao wanaendeleza kwa sasa hivi. So tutawaletea mada fulani hivi ambayo ni nzuri sana, ambayo ni mada inatulia. Yes. Tunataka kuzungumzia kuhusiana na ni jinsi gani ule wimbo wa Bene Mboka uliimbwa na ulivyoshutiwa video na audio pia. Upande wako kaka Bushi.
Sema sema ni wimbo ambao umetrendi sana na ni wimbo ambao hata na mimi sikutegemea, na nikizani hata mwenye wimbo hakutegemea, kwa sababu ni kolabo kama zingine kolabo, ametoa kolabo na wasanii wengi na zikaporomoka chini, lakini Bene Mboka bado iko juu tu.
Ya, na mimi pia niliona hivyo. Sijui sasa wewe upande wako kwanza unauzungumziaje huo wimbo?
Kwenye ule wimbo kwanza, cha kwanza kwenye ule wimbo ambapo mimi ninaona watu wanaupenda sana, kwanza kuna kaushindani fulani ya kuna kaushindani fulani ngambo zote mbili, na mpaka sasa hivi ukiwauliza wale ma video vixen wale ambao walicheza kwenye ule wimbo, kuna mmoja anakuambia sisi tuliua kushinda hawa huko.
Kweli eh?
Sasa ningeomba leo tujue, je, akina nani walishinda
Walishinda kwenye ile video au sio?
kwenye ile video?
Lakini mimi upande wangu ndugu yangu sikufiche tu. Upande wangu kidogo niliona kama watu wa kempu wameshinda. Yule jamaa yule Nyago yule kidogo ni mchawi yule naye.
Mwanangu, mimi nikisema walioshinda, mimi lazima ni busy huko huko hivi kwa sababu ndo nilipo nyumba
Kwa hiyo na busy nyumbani. Kwa hiyo wewe unasema unapenda sana muziki wa nyumbani.
hii hapa nilipo hapa hapa Marekani, US kabisa.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kuwa Bungwe Boy anafanya vizuri ama alifanya vizuri kuliko nani Nyagomani?
Ye ni mwana, kwa sababu ukiangalia tu kwanza jamaa pale ametisha.
Kweli.
Wewe ukiangalia tu fresh tu jamaa ametisha.
Ametisha kiaje? Mimi siona kutisha kwake. Unajua Nyagomani ametusua ujue. Nyagomani amefanya vizuri ndugu yangu.
Tukisema kwenye jina, Nyagomani ana jina, lakini ukija hapa kwetu naye na yeye pia na yeye ana jina, yani yeye anatamba pande zake.
Ila Bungwe Boy naye ni mkali ndugu yangu.
Yeah.
Bungwe Boy yuko vizuri. Sometime ukiangalia ukija kutizama hiyo unasema da, Bungwe Boy kama sijui ametoa uchawi wapi yule jamaa.
Pale ni sopo ngandwe niko nasema pale. Pale ni kipaji. Kipaji na moyo tu.
Ile jamaa kitu ambacho kilituma anaenda sana ni ile event yake ambayo aliweka, ile APEF ile ambayo aliweka pale. Kusema kweli kile kitu kilimpandisha sana. Unajua alifanya kitu cha maana sana. Isitoshe ameonyesha wasanii wote hapa Marekani kuwa anaweza yani.
Yeah.
Ya hicho ndio kitu kidogo kilimpa cheo sana, kilimfaa awe mkubwa. Ila lakini Nyago blaza, tusidanganyane kusema ukweli.
Na
Unamjua Nyagomani vizuri, akikashikilia kale katoto kazuri hivi. Unaonaje?
Nyagomani pale mimi sio kwamba mimi simkubali, lakini ule jamaa kuna nyimbo zake ambazo mimi naye kabisa na top ya nyimbo zake ambazo zipo ambazo nazipenda. Yaani kuna hizi nyimbo zake akimba inazu hizi nyimbo za kuhusu love love, kuna hii ambayo ametoa siku hizi hapa hivi.
Wimbo gani huyo?
Huu wimbo wa sijui Marekani imenichukulia mme.
Na ile.
Ya, ule wimbo ule. Na kuna nyingine ambayo location yao ilikuwa ni ya red red hivi, yani wamevaa nguo nyekundu na location yao ilikuwa ni ya vitambaa vyekundu. Pale ule wimbo wao unakuwaga moyoni.
Aise, kumbe Nyago kidogo naye yuko vizuri.
Yani wimbo kama
Unajua Nyago, mimi nampenda kitu kimoja kwa sababu kila wimbo ule jamaa, kila wimbo ana jina. Ili wimbo hivi tulisikia mbuzi, sijui bebero, sijui nani, tulisikia kasema huyu jamaa anatoa uchawi wapi?
yeah, kila wimbo.
Afu akiweka jina ule jamaa, jina linaenda.
Sema sasa Bin Justin hapa yeye ndo amemtambulisha Marekani kwenye hiyo Mboka. Wewe hiyo
Kusema kweli Bijasi naye ndugu yangu Ameenda sana, ameupiga mwingi.
Yaani hapa yeye inaonekana amemtambulisha hapa Marekani. Sasa hivi Nyago atakuwa naye na kanjia kake hapa Marekani.
Alafu nasikia lebo ya Bi Justin ameingiza msanii mpya ndugu yangu. Ameingiza msanii mpya kabisa yani. Nimeona akasema da, huyu jamaa anakuja kutusua hii Marekani. Kwa maana kwa wasanii wote ambao wako hapa Marekani hapa.
Yeah, imekuwa lebo sasa hivi nayo inakuja kuwa lebo kubwa ambayo inategemewa hapa Marekani, hususa hapa kwetu Georgia.
Ndio. Ni kweli.
Sema mziki wetu so wa mziki wa hapa Marekani so wa hapa tu eti ma state na ma state. Huu mziki utakuja kuwa mkubwa na kuna ambao wa Marekani wengine wataanza kutusikiliza sisi.
Yeah. Ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Lakini ukija kuangalia Nyago ndugu yangu alivyovalia kwenye hii mziki ya Bene Mboka, afu ukija kuangalia wasanii ambao walicheza nao na uje kulinganisha na huku kwetu huku Marekani, Bi Justin kusema kweli amepigwa chini. Kutokana na nini? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Bi Justin ni mtu ambaye yuko huku Marekani, eh?
Ndiyo.
Afu ana pesa ambazo anaweza akafanya kitu chochote kile cha kumzima mtu ambaye yuko Afrika kutokana na nini?
Yeah.
Ana pesa, anaweza kanunua nguo, anaweza kafanya hivi na hivi, unaona? Na kila mtu ana, lakini ukija kuangalia Nyago, kwanza Nyago, unajua Afrika na huku kidogo pesa zinatofautiana.
Kwa
Bi Justin ana pesa kumshinda Nyago.
yeah. Sema unaweza ukasema eti hayo mambo ya pesa. Hapo kunaweza kukawa na utata kwa sababu vitu vya huku ukija ukiangalia vizuri viko expensive sana kushinda vya kule kwetu Afrika. Kwa sababu ukiangalia Afrika unaweza ukanunua pesa ambazo yeye amenunua nguo moja huku, kule anaweza kanunua nguo mbili, tatu na nne.
Hapana, mimi ninavyojua Bi Justin ndugu yangu, tusidanganyane. Bi Justin ametoa nguo Afrika, anazileta nguo hapa.
Sasa wewe unasema unataka kusema Nyago man yeye alishika ile wimbo kama wa kwake na akampiga chini.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani Nyago Mani ni kwamba ule wimbo hata sijui kama ulikuwa wa kwake, sijui ulikuwa Bi Justin. Kutokana na ule wimbo mimi ninavyouonaga tu, kila nikiuangalia hivi nasema Nyago Mani ameua. Bene Mboka kusema ukweli ule wimbo, ule wimbo wa Bene Mboka, Nyago Mani ameua. Ameua kabisa, tusidanganyane.
Mimi kusema ukweli kabisa, mimi usinitoe kwenye site, nisikutoe kwenye site. Mimi Bin Justin ameua pale. Yaani pale Bin Justin ameua.
Kusema ukweli.
Kwa sababu ukiangalia kuna zimoja location hivi za kijeshi kijeshi pale hivi. Alafu kusema vizuri kabisa, ule jamaa kipaji kiko kwenye damu. Ule muona mwanae pale. Mwanae kabisa, mtoto wa Bin Justin.
Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua Bi Justin bana ni msanii ambaye anashindwa kujiamini. Unajua kwa nini? Ni msanii ambaye uaga hajawahi kumposti mke wake kusema kwamba eti mimi nina mke kama hivi. Sijui kama anashindwa kujiamini, sijui ni kukosa mademu ama ni kutaka kutongoza mademu wengine. Angalia Nyago ndugu yangu, Instagram yake nye na wake zake mzee. Afu anatamba nao hivi yani.
Sasa ule jamaa yeye ukisema hapo mimi sina jibu wa kujibu kwenye hapo kwenye sema mke wake naye ni peace.
Unaona? Ni kutokujiamini tu. Kusema kweli.
Mke wake naye ni peace.
Hapana bro.
Na
Ngoja nikwambie kitu kimoja, mke wake angekuwa, ila mke wake naye yuko vizuri bro. Yuko vizuri.
mke wake yuko vizuri. Sema ukisema kwenye mbuzi la kibembe ule jamaa ana uwezo wa kupata demu na anajulikana na wake.
Mbuzi la Kibembe. Aya, mbuzi la Kibembe kusema ukweli yuko vizuri. Yeah, yuko vizuri.
Ule jamaa sijui ana mzizi gani. Oya mwanangu, sisi bado tuko single.
Ila ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Bi Justin yule mbuzi la Kibembe amempa kitu. Kwa maana haiwezekani. Yaani alivyotoa ile nani zile nyimbo zake zote hivi Wimbo ambao ulibeba zile nyimbo zote prrr, ni mbuzi la Kibembe.
Yeah. Kwa hiyo unataka kuniambia kwa sababu ya mbuzi la kibembe ndo maana iko trending?
Bro. Tusidanganyane, achana na mbuzi la Kibembe ndugu yangu. Mbuzi la Kibembe achana naye.
Sema hapo mimi nikisema eti kwenye ubishi hapa kabisa.
Anaitwa Bembe Boy. Au sio?
Mimi bado tu nimegongelea msumari pale pale kwa Bin.
Bini lakini yuko vizuri. Bi Justin yuko vizuri. Bungwe yuko, kwa sababu ngoja nikwambie kitu.
Bin.
Unaona Bini yeye ndo msanii ambaye anatambulisha wasanii wote hapa kwetu Marekani wa Kikongomani.
Yeah.
Ukija kuangalia vizuri, kwa sababu anafanya vizuri. Yaani kusema ukweli Bi Justin yuko vizuri.
Kwenye kusema kwenye huo upeo hata Nyago Man hakuna msanii ambao yeye hajamkaribisha.
Yeah, yuko vizuri kabisa. Kweli.
Sema ni ile tu shukurani la punda ni mateke ya mateke ndo yanayomsumbua ule jamaa, lakini kwa kutambulisha wasanii Tukisema sasa hivi ingekuwa na lebo kubwa ambayo ina wasanii hata 15 20 hivi.
Yeah.
Kwa wasanii ambao wameshatambulisha. Sema kwa sasa hivi tu madogo wakiona amesifiwa mara tatu mara nne, anaona kipaji chake kimepanda.
Lakini mimi nilikuwa yani mimi unajua Mbuzi la Kibembe bana. Mbuzi la Kibembe yuko vizuri. Ule jamaa yule angeenda kumchukua yule jamaa yule mwenzake ambao kidogo anapinzana Follow Bugatti, eh? Wafanye mziki kama vile ule mziki wa upinzani fulani, afu yani waweke mo chumvi nini ikolee ule mziki wa kukolea kolea. Watatikisa Kigoma yote, ile Kigoma yote itatikisika ile.
Niliona ile collaboration yao aliyofanya sasa hivi na views kama K100 hivi. Yaani na K100 na ni ndani ya miezi kama 12, miezi 7 hivi, miezi 7. Nikizani nikikadiria vizuri, yani ni K100.
K100. Afu mimi niliona waliposti, sijui nani aliposti, niliona wanaposti kama kuna watu ambao kidogo wako kwenye upinzani wa kuchagua huyu ndo ametoa collaboration nzuri, sijui huyu ndo amefanya hivi, sijui. Sasa sijui kama sasa hivi washatangaza au labda ni aje, ila ninavyojua mimi
Sema awards za hapa Marekani.
Mbuzi la Kibembe lazima no, sio hapa Marekani sikuona, lakini sijui kama
Awards za hapa Marekani Bini atakuwa kwenye top, na pia pale Afrika ule jamaa, kwa sababu nasikia ametangaza tarehe 14 wana kazi ambayo wanaenda wanafanya. Wataenda kuifanya na hiyo kazi nasikia tu watazindua, but sijui kama watazindua ni mziki wa Nyagomani au utakaozinduliwa ni wasanii wa kwenye lebo.
Lebo yake.
Ule jamaa
Ila ninavyojua yule jamaa yuko vizuri, lakini kusema ngoja kwanza ni nataka tujue kitu kimoja. Sasa yule jamaa Mbuzi la Kibembe na yule demo ambao anakuaga naye karibu yule Zuu, inakuwaje? Labda wewe kama wewe kwa mtazamo wako unaonaje labda pale?
Pale mimi mwenyewe huwa nashangaa, sijui ni mke na mume au ameshapeana talaka, kwa sababu sielewi hivi.
Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa ndugu yangu. Yaani mimi huwa naonaga tu. Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja. Alafu yule Mbuzi la Kibembe anaonekana ana dawa kabisa hiyo, kwa sababu haiwezekani mtu ana wake wangapi sasa hivi?
Ule jamaa anawake kama wanne hivi wanaelekea kwa watano.
Kama wanne watano hivi. Alafu hivyo hajaachana na michepuko, yule jamaa ni mchawi.
Na hapo kuna wengine anasema huyu ni mama wa mwanangu, yani kuna wazazi wenzake bado. Sasa ule jamaa anajiamini, unajua anawatukanaga mpaka na wachawi.
Yuko vizuri.
Eti washagaishi na wachawi wakashindwa kuwaroga.
Hapo sasa ule fule wimbo mimi niliupendaga ise.
Ule
Ule wimbo wake jamani mchawi jamani.
jamaa ni mchawi yule.
Wewe Mbuzi la Kibembe wewe ni mchawi wewe, nakwambia.
Mwana ni mchawi.
Wewe ni mchawi. Ila Bi Justin anakuja moto ujue. Bi Justin anakuja moto kabisa yani.
Hapo ni penyewe hapo.
Kusema ukweli mimi Bi Justin mimi namkubali sana. Kwa sababu gani? Ni msanii ambaye anafanya vitu vyake kwa akili sana.
Sema sasa hivi sio kutangaza tu Kibembe. Sasa hivi pamekuja na msanii mpya. Kuona na ngeli tunapiga kabisa.
Au sio?
Kwa hiyo tunatangaza ili mradi wa usikie mziki wetu na kama sisi nao tunaweza.
Yeah.
Yeah.
Ila Bi Justin ndugu yangu tusifichani. Yule jamaa lebo yake inakuja vizuri, afu inakuja na moto mkali sana.
Sema udhamini wa muda huu ni mdhamini ambao umepigiliwa, ni tukisema ni nguzo.
Upo vizuri. Umenyooka. Yule jamaa anaitwa Mitachi Boy na yule jamaa mwingine hivi, yule ambaye anamfanyia kama udhamini, yule jamaa wanafanya vizuri.
Yeah. Udhamini wa sasa hivi
Wale wa jamaa wanafanya vizuri sana.
yani tukisema eti kama ni nguzo basi imepigwa na simenti kabisa, kwa sababu haitikisiki, yani hata maji yaje wapi na wapi.
Ni kweli kabisa. Ni kweli. Wewe ngoja hapa, mimi ninachokisubiri ni ile nani, nasikia ndugu Gaspar naye kule anawasha moto, nasikia huko nani
Yeah, nimepita mjini TikTok na Instagram, nilimuona jamaa anaenda nagawa mialiko.
anagawa mialiko, kumbe nao lipitia hiyo, au sio?
Yeah.
Mimi niliona nikasema jamaa naye anakiwasha.
Jamaa.
Ila niliona kama Bi Justin amefungua macho sana kusema kweli.
Yeah.
Amewafungua macho sana wasanii hapa kwetu Marekani.
Sasa hivi kila mtu anajiamini. So ule mziki wa mitaani unaalika marafiki zako ili mfanye kazi.
Yeah, ni kweli.
Sasa hivi
Bungwe Boy. Alafu wewe Bungwe Boy, huyu jamaa sasa hivi hapa Georgia anaitwa mchawi jamaa.
huyu jamaa amepata mganga mpya.
Jamaa anaitwa mchawi. Sasa hivi hapa Georgia, Bungwe Boy unaitwa mchawi wewe.
Umepata mganga mpya mwanangu.
Yaani sasa hivi wewe ni wewe tu.
Ila kusema yaani mimi ninavyofikiria zaidi, mbuzi la kibembe amempeleka pabaya jamaa. Jamaa utakuja kufa wewe Bungwe Boy wewe.
Yaani sisi tukiongelea vizuri, mimi siwezi nikamwombea mbuzi la kibembe lije Marekani.
Hata huyu jamaa
Yaani mimi siwezi nikamwombea fursa.
akisema aje hapa wanapigana na Bijasi. Hapa ni yani hapa ni ngumi kabisa.
Kwa sababu mtakuja kuwa wasanii wa Marekani, yaani mtakuja mpigane ngumi kabisa hapa hapa.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Mtakuja mtafutane kabisa. Kuna wasanii ambao wamekuja huku na wametulia, wapendi zile kikikiki fulani fulani wakina Emoda,
Ila kuna wasanii ambao wanatoka Afrika wakija hapa nazima kabisa napotea. Ila mbuzi la kibembe akija hapa mimi najua atawasha hapa.
na kuna wengine yani ya kile ni kipaji. Kile ni kipaji.
Au jamaa yuko vizuri.
Kuna wengine wanatudanganya sijui eti company nini na nini.
Alafu nasikia mbuzi la kibembe kule nani kule camp kule ana duka lake sijui duka la nguo sijui.
Yeah. Yeah, jamaa alikuwa na duka. Mara ya kwanza nisikia imefungwa, lakini tena nikasikia imefufuka. Na sasa hivi amenunua sijui ni pikipiki, jamaa ameshanunua na usafiri.
Jamaa yuko vizuri. Alafu kuna siku fulani hivi nilipita pita mtandaoni, ilikuwa ni Instagram, niliona alikuwa anafunzwa funzwa kuendesha boda hivi. Yaani kama sikuelewa, sijui kama alikuwa ashajua vile yani.
Lakini hapo hapo kwanza umenileta penyewe kabisa, ambapo na mimi nilikuwa na utata utata. Unajua tukafanye kazi na Dick, ya kuna kama kautata hivi. Sasa hivi nasikia wana beef fulani kwa sababu walipangiwa kufanya sherehe siku moja na kwenye ukumbi mmoja. Kwa hiyo
Mimi pia nilipitia huko nikaona ndugu yangu.
ikabidi Jiki ya kwake ilikanseliwa kwa sababu mashabiki wote walienda kwa Nyagoman.
Kwa yule jamaa ni mchawi wa hatari ndugu yangu.
Na tena cha kushangaza zaidi, sherehe yenyewe ilifanywa kwenye upango, sijui kama ilikuwa ni SD au C3, kwenye upango, yani upango wa mtu, wakaingia wakatengeneza stage na mashabiki wote wakaenda kule.
Damn.
Kwa hiyo nani Dick,
Au ilikuwa labda ilikuwa ni bar fulani hivi.
yeah.
Jamani mchawi sana huyu.
Dick mambo yake yamebadilishwa, yameshaenda mwezi wa tatu hivi, na sketi mwezi wa tatu atakuwa na ndo atafanya sasa kazi, yani ametoka kwenye mwezi wa 12. Na chengine Dick alikuwa ana usafiri kama ule ambao amenunua Nyagoman. Sijui kama Nyagoman aliulizaga bei au alipata assist kutoka kwa Dick ili napate usafiri na
Mimi mwenyewe sielewi hapo. Ila mimi nilivyomuonaga Nyagomani alikuwa na ule usafiri sio kama ule wa Diki.
yeah.
Diki ana usafiri chake kamoja ambako ni kamtu mmoja, lakini yeye alikuwa na usafiri ya yeye nilivyomuonaga alikuwa na usafiri wa watu kama hata watatu wanaweza kupanda nyuma wakaenda, unaona.
Ya keusi.
Pikipiki za vile.
Niliona ameiposti Facebook.
Ila mimi nasikia sasa hivi Bungwe Boy kashanunua gari afu ni gari kali sana. Mpaka sasa hivi sijaiona hiyo gari. Yaani namvizia Bungwe Boy ujue.
Mwanetu ajifunze kuposti bana.
Ama mimi nashangaa posti vitu ndugu yangu, mimi namkubali sana.
Posti vitu ulivyokuwa navyo. Ajifunze kuposti.
Mimi nilipewa tu message. Sema Bungwe Boy kwa anatoa gari nzuri sana.
Posti maisha, posti maisha tu yaone.
Sema gari gani hiyo? Mpaka sasa hivi bado natulia kwanza namsikilizia.
What?
Bado yeye alisema, nasikia alisema kuwa msanii wake ambao huu msanii ambaye ametangazwa kwenye lebo yake ya hii huu utangazaji ikipita baadaye anaweka mchuma wake pale. Alafu mimi nimwambie tu Bungwe Boy kitu kimoja.
Yeah, aposti vitu alivyokuwa navyo kama mke na mambo mengine.
Mimi ni mtu ambaye namkubali sana ndugu yangu. Ya, namkubali sana, yuko vizuri kwa sababu ni mmoja kati ya wasanii ambao walionesha mwangaza kwa wasanii wote hapa kwetu Marekani.
Ndio.
Yes, aliwapatia wenzake future fulani hivi. Yaani mimi namkubali sana Bungwe Boy.
Na kujiamini. Sema ule jamaa kwa watu waliogawa vipaji hapa na yeye yupo kabisa.
Namkubali sana.
Kuna watu wamepewa kujiamini na kuonesha vipaji vyao ingalikuwa wana ma management na wakaja wakapata management baada ya kuonesha vipaji vyao.
Yeah, yuko vizuri. Ndio. Ila na swali la uzushi fulani.
Gaspa amekuja kama utani. Yeah.
Bungwe Boy na mbuzi la kibembe, wewe unaona wapi labda ambako Kidogo kuna uzito fulani hivi.
Yeah.
Wewe ongea ukweli ndugu yangu, tusiweke hili kama vile nani hapa.
Huo mzani. Huo mzani utavunjika jamani.
Au mzani lazima utapimwa na utakaa sawa.
Hakuna mzani ambao unaweza uka manage kilo za watu wawili. Mzani lazima utavunjika kwa sababu kilo zimepitiliza.
Kweli.
Kilo zimepitiliza. Sema sisi mashabiki hatuwezi tukamwangusha mtu ambaye tumetoka naye kwanza chini mpaka hapa alipo, eti tukamwacha tu hivyo. Kwa hiyo sisi tunaweza tukamanage sehemu moja, lakini na kwenye hii sehemu nako kuna moyo.
Lakini ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja. Hivi unaweza ukaniambia ni nani kati yao wao wawili alianza kazi mbele ya mwenzake?
Kusema kazi, kwa sababu mimi nimeangalia toka 2018 nimeona Bin Justin alikuwa ameshaanza kufanya kazi, lakini tukisema vizuri
Sema vizuri kwa maana mimi ninavyojua hicho kipindi nilikuwa nipo bado nyumbani, niko nyumbani huko. Nilikuwa niko bado Afrika. Kwa hiyo mambo ya Bi Justin zaidi ni hapo, tusidanganyane kabisa.
Sema umaarufu, labda tuongelee umaarufu alianza kupata lini?
Bi Justin mwenye si maarufu ameupata juzi tu hapa ndugu yangu, tusifichane. Si tuwekane wazi, ameupata juzi kupitia Mbuzi la Kibembe.
Ila mwanangu
ameupata juzi.